Hi guys, mambo vipi? Jamani, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Ni muda kidogo sikuwepo kwa ajili tu ya mihangaiko ya hapa na pale, lakini nimerejea. Karibuni tena. Leo naenda kuwafundisha jinsi ya kuondoa chunusi kwakutumia scrub ya nyanya pamoja na sukari. Unatakiwa ukune nyanya yako kidogo tu kiasi katika blender kama mimi nilivyofanya hivi. Nyanya yangu ndio hii hapa. Kidogo tu kwenye blender hii ya kusagia nyanya jikoni wa kina mama. Unakuwa na nyanya yako kidogo, unatakiwa uwe na sukari. Mimi nachanganya na sukari yangu tu kidogo hapa. Unaweza ukachanganya na sukari yako kijiko kimoja, sio mbaya. Baada ya hapo utakoroga, utachanganya mchanganyiko wako. Utachanganya mchanganyiko wako mpaka uchanganyike vizuri kabisa. Ni scrub nzuri sana, inaondoa chunusi, madoa na inafanya ngozi iwe na mng'ao. Baada ya hapo, mchanganyiko wangu ndo kama huu hapa, nimeshachanganya na sukari. Baada ya hapo utapaka usoni. Napaka kwa maelekezo zaidi. Utapaka usoni mwako. Maana chunusi zinakaa usoni, kwa hiyo mimi na mimi si tunapaka usoni jamani. Paka eneo lenye chunusi. Unasigina, unakoleza sana eneo lenye chunusi vizuri kabisa. Kama mnavyoniona. Baada ya hapo utakaa na huu mchanganyiko wako usoni kwa dakika 10, then utaenda kunawa na maji safi na sabuni. Utafanya hivi mara 2 au mara 3 kwa wiki. Ni scrub nzuri sana, inaondoa chunusi, inaondoa madoa ya chunusi, inafanya ngozi iwe na mng'ao. Ukitaka ujue kwamba iko tayari, itaanza kunata fulani hivi, itakuwa imeshakauka usoni mwako, itaanza kunata ndani ya dakika 10 tu utaona kwamba hii scrub imeshakuwa tayari usoni mwako. Then utaenda kunawa kwa maji safi na sabuni. Ni scrub nzuri sana, inaondoa chunusi, madoa, vipele halala. Kwa wale ambao mnateseka na tatizo hilo sugu, karibuni sana kwenye YouTube channel yangu. Endeleeni kunifuatilia, chunusi zenu zitaondoka kabisa. Asante.